Selele, una huzuni. Tulia mwanangu, najua mmekucheresha cha mama Fred, lakini nacho. Ngojea. Tulia weje.
Basi jirani yangu, mimi mwanangu form 4, lakini nimeona bora nipeleke ufundi Mtoni pale.
Kamata.
Sasa nyinyi
Wazo baya hilo, wazo zuri kabisa.
Mimi nataka vijana wote hapa mtaani wasikie akavuta sigara la kuvuta bangi. Kumekucha, kumekucha. Leo tunayasema haya. Hapo ukiangalia vijana hapa hapa mtaani, hem twendeni. Vijana vipi? Vipi? Mbio za nini wewe?
Mzee Makame taratibu, mzee Makame tutauana.
Sio taratibu. Huu si muda wa kukaa maskani.
Tifikiri wa mwera.
Huu ni muda wa kujitafutia kazi.
Eye. Achana.
Kulikoni, kulikoni jirani unapotoka? Mbona nguo mkononi, kijasho kutirika? Kilichokusibu nini? Kheri wazi kutamka.
We, shika.
Mwana akakufana nini hadi umekasirika? Mwana akakufana nini hadi umekasirika? Habari yako kijana ulokaa maskani, mbona umetulizana, mikono ipo kichwani, furaha usoni huna, kilichokusibu nini? Niweke wazi kijana, unawaza kitu gani? Niweke wazi kijana, unawaza kitu gani?
Jirani yangu nawaza mingi sana mie.
Kama yapi?
Mambo ndugu sio shwari, raha kwangu imekufa.
Kivipi?
Nimefeli sekondari, mitihani ya taifa.
Tatizo hilo.
Nilichopata sifuri, hata cheti sina sifa.
Sifuri.
Maisha nayafikiri, ndugu nipe maarifa. Maisha nayafikiri, ndugu nipe maarifa.
Tatizo hilo kijana, umezungusha.
Mmezungusha.
Sasa skuli unaenda kufanya nini? Hawa ni wale vijana, kuna vijana wanaenda kusoma na wanaenda kupeleka watu, lakini huyu
Inawezekana ikawa wanapeleka watu tu.
Kijana, kwa jambo hili kweli umefanya visa, hata zile D mbili sekondari umekosa, ya dini Kiswahili zimekushinda kabisa. Nadhani uko skuli hukulipenda darasa, nadhani uko skuli hukulipenda darasa.
Jirani yangu mkweli hivyo unavyosema, sikulipenda mimi darasa nilipokuwa skuli.
Ndiyo.
Kusema kweli, mademu ndio walionipoteza. Kutwa nilishika simu, kuchati niliongoza, na sala ya walimu mimi nikazipuuza. Leo hii sifahamu maisha vipi taanza, leo hii sifahamu maisha vipi taanza.
Kijana, lazima usifahamu maisha vipi taanza. Yaani form 4 unazungusha hata zile D mbili, masomo yanasomeshwa Kiswahili hauyajui bado.
Nikita ni ngumu, mtihani wa Nikita ni ngumu.
Ama kweli kijana, lakini mimi nahisi umri bado unaruhusu. Ndugu, punguza huzuni, hayo mambo yatakwisha. Kufeli kwa sekondari sikufeli kimaisha, lakini na kukaa maskani katu si matatizo kuisha. Mimi nitakushauri nenda ufundi Mtoni, nenda kajifunze fani, nenda ufundi Mtoni kijana, nenda kajifunze fani.
Hapana, ushauri wako sijauafiki mie.
Kijana, nataka ushauri gani?
Hapana, chuo kile cha ufundi ndugu yangu nakijua, ila mimi sikipendi kile chuo cha zingua.
Ina nini?
Ndugu kwa pale sendi, bora niuze vibua. Chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani, chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani.
Ina maana kijana unataka urithi kazi ya baba yako. Kazi yako baba yako uvuvi, na wewe unataka kwenda kwenye uvuvi.
Ehe, na mie hivyo hivyo.
Ile kazi lakini mimi sijaiwafiki. Kama mambo si shwari, usikae maskani. Mimi nitakushauri nenda ufundi Mtoni, wapo walimu wazuri, nenda kajifunze fani. Nenda ufundi Mtoni, nenda kajifunze fani. Nenda ufundi Mtoni, nenda kajifunze fani.
Jirani yako hamuna kitu cha kuniambia miende mfundi Mtoni. Ehe, kile chuo kinakera, habari niliambiwa.
Nani?
Mateso kila idara wanafunzi wanapewa, kushapo kugaragara kutwa wanaadhibiwa. Chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani, chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani.
Kijana usi, kwa nini ndugu Mtoni hutaki pale kufika, wakati tangu zamani kile chuo chasifika, chafundisha vyema fani, watu wananufaika. Ndugu nenda Mtoni, nenda kajifunze fani. Ndugu nenda Mtoni, nenda kajifunze fani, lakini si kukaa maskani na kuvuta sigara.
Mbora ukapo maskani kama kwenda kufundi Mtoni, wapigwa kawa mwizi kule.
Mimi kwa uvumilivu kwa chuo kile siwezi, sitaki toka makovu kama mkwea minazi, kulala na maumivu kwa mwilini siwezi. Chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani, chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani.
Selele, Selele, unakosea. Huwezi ukatoka mapofu kwa mbuga mnazi kwa sababu kule unaenda kusoma fani.
Mkwea minazi kama makovu humu.
Hebu subiri Selele, nikwambie kitu. Hebu ndugu yangu, chukulia umeshapata mtoto halafu akutendea vitii hivi.
Hebu nitie humu hiyo mama Firedi.
Kitu gani Selele? Utaamua kuondoa changamoto? Selele, nenda mtoni, nenda kajifunze fani. Selele ndugu yangu, nenda mtoni, nenda kajifunze fani. Kukaa maskani si suluhisho.
Jirani wanchokoza, wanchokoza,
Ah, sikuchokoza kwa
Nakwambia ukweli.
nitakupiga mapanga wewe. Hasubiri, nchokoza mie. Jirani wewe nikuulize kwanza, ushazaa wewe?
mimi nishazaa tayari na
Ushazaa eh? Halafu mwanao haja kufanya vitu mimi na vizito afanya nini?
kwani wewe adhabu hujui?
Haya. Kwa vile hana adabu, mtoto wa kumzaa lazima ale adabu yoyote inayofaa ili asijaribu kurejea mabalaa. Chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani, chuo kile cha Mtoni sendi kusoma fani,
Tukizani kashaelewa, lakini kumbe ndo yale yale.
kile cha Mtoni sendi kusoma fani.
Tosha, inatosha.
Namsikiliza ndo lefuta bangi mwenzako, muangalie sura imetoka.
Mguu wangu uko wapi kwani?
Mguu atuuliza sisi.
Hapa hapa.
Hapa tutafuteni askari jamii tu hapa.
Sasa inatosha, inatosha, jirani zangu, inatosha.
Tuko hapa, waenda wapi?
Mtu halali.
Atalala wapi mchana huu?
Mtoni, Mtoni, Selele.
Wewe Selele humjui?
Nika hapa wakwambia twende Mfundi Mtoni tukasome.
Selele kuna nini kwani? Wapi?
Mfundi Mtoni
Kwani mtoni kuna fundi au kuna kuliwa kare?
na buibui vyavuliwa kule.
Wewe mtoni kukuaga pale, sasa nakwambieni mwende ufundi utoni mkasome ufundi.
Ho, lo. Kile chuo usiende, nami nitakushauri. Kimejaa maafande wenye mateso hatari.
Ndio chuo cha kijeshi eti?
Lazima pale ukonde mithili ya msumari. Mtoni usende, kile si chuo rumande.
Mimi
Selele mtoni usende, kile si chuo rumande.
siendi.
Hamna hela kataa.
Mwaka jana mdingi alinipeleka kidume, sikukaa sana, nikaamua kutoroka, nikauza na fulana buku mbili kwa kuruta.
Ndio dume huko.
Chuo kile cha mtoni hatuendi kusoma fani. Je, chuo kile cha mtoni hatuendi kusoma fani
Tena lakini vipi?
nini?
Sisi tunaelekeza mwende mkajifunze fani, wewe ndio kwanza unamtia ushawishi. Ndugu zangu, kweli wazi nini mnaongea? Hata yale mazoezi nani mnayachukia? Inaonekana wazi uvivu mmezoea. Ndugu, nendeni mtoni mjifunze vya mafani. Ndugu, nendeni mtoni mjifunze vya mafani.
Maliza jirani.
Nishama
Chuo kile kata kata sijajiunga mwenzio, ushapo kupiga kwata kukimbia kazi yao, hawana anachokipata bali fujo lio. Mtoni hatuendi kusoma fani. Chuo kile cha mtoni aku hatuendi fani.
Kijana, kijana, unakosea, unakosea. Wewe ushapotea na unazidi kumpotosha mwenzio. Kijana, ndugu, acheni majungu kile chuo kukisema, sababu tangu na tangu chuo chasifika vyema. Mimi na wadogo zangu pale pale tulisoma. Ndugu, nendeni mtoni mujifunze wema fani.
Asemaje?
Ndugu, nendeni mtoni mujifunze wema fani.
Wewe kumsoma pale kumpata kazi wewe.
Nimesoma sijapata kazi, lakini na ujuzi nashona.
Wewe kumpata kazi. Ujuzi gani ulionao? Watu wanaoendesha ndege isiyoruka pale pale ilipo.
Umeniwahi.
Shona mie.
Hakuna mtu anayeshona labda kupiga viduku. Chuo kusoma pale siwezi, wachia mbali vichura msemavyo mazoezi. Chuo kina bakora unapigwa kama mwizi. Chuo kile cha mtoni hatuendi kusoma,
Hatuendi kusoma fani.
hatuendi kusoma.
Jana unakosea. Bakora zina watu wake. Bakora kwa wakorofi kweli zinawafikia, ila ukiwa msafi unaifuata sheria. Ndugu yangu, hata kofi mtoni hutosikia. Ndugu, nendeni mtoni mjifunze vya mafani.
Naletea habari
Ndugu, nendeni mtoni mjifunze vya mafani.
Wewe huogi wewe?
na ngaa mimi naoga.
Sio usafi huo, ni usafi wa mazingira na kiwiliwili.
Hata kama hivyo kuoga jendo hivi.
Hamtaoga kama hivyo.
Kampendeza kwa huyo.
Mwanuka bangi hapa.
Tatizo lenu jirani, nyie kiherehere kimewashika kaki bajuni.
Lenu jirani, chuo mnakisikia, hamjakiona kwa ndani hadi chozi mtatoa.
Na wewe ukiona
Akwajwa mule ndani, wallahi utakimbia. Chuo kile cha Mtoni kusoma fani, kile cha Mtoni hatwendi kusoma fani. Mimi mwenyewe zamani chuo nilikisikia, nilipoingia kajionea langu la kichwani, naambiwa baba nyoa.
Balaa gani? Sasa duku nalo la nini?
Chuo kile cha Mtoni hatwendi kusoma. Nasema chuo kile cha Mtoni hatwendi kusoma fani.
Kama Mtoni hamutoka na hapa maskani pia hamtokaa, maana mtaondoka nyote hapa.
Nyumbani kajakaa maskani. Waselele, yaani kutoka nyumbani hujakaa maskani.
Hapa jamani,
Hebu niache.
jamani, haja ya kupigana hapa jamani.
Hebu nipige.
Ataniua huyo
Huyu ndio ananikimbia mimi baba yangu nimejenga maskani.
Mama Selele hapa hapa ya kupigana kwanza hapa.
ataniua huyo, mzuieni, yeye ataniua.
Jirani, huyu usimtetee huyu, usimtetee, usimtetee jirani.
Tulie mama Selele. Jamani hapa. Jamani hapa, hebu mkamate, mkamate.
Ataniua huyo, mzuieni.
Anatoa mwangalie.
Apiga walimu wa Mtoni.
Kulikoni kulikoni jirani unapotoka, mbona bakora mkononi kijasho kutiririka, kilichokusibu nini feri wazi? Mwana akakutenda nini hadi umekasirika? Mwana akakutenda nini hadi umekasirika?
Ah, jirani yangu we, yaani tuzae tu, yaani tuzae.
Sema hivyo.
Watu ni kukaa kubwa vo. Yaani mimi nimekaa, nimefikiria mpaka mume wangu kaja kunishtua, nifikiri leo nakufa. Yaani nimeamka, nimewaza mwanangu nipeleke chuo cha ufundi, aniletea kiburi.
Usije nipiga panga mimi hivyo. Najificha huku.
He, jirani sikilize. Huko kwangu si shwari, jirani ninapotoka. Mtoto ana kiburi, nyumbani ameondoka kujiweka maskani.
Toba.
Ushauri hakutaka, nami bakoni. Nami sikumtandika jirani mimi leo. Ah, anatia hasira mimi jirani.
Jamani. Kweli jamani.
Mama
Atapigwa kama ndoa yako si watu wazima.
mama wapiga kama walimu wa Mtoni.
Wewe ushakuwaona? Sitaka kupeleka huko huko mie.
Mina mahadisi watu lakini wapiga kama walimu wa Mtoni.
Hebu jamani tusikilizane.
Mzame vile.
Hapa mnapo hapa Mama Selele unapotuona hayo hayo twaongea. Tunasihi hawa vijana hawa.